Yuda yaduka n'omukanda gwe gw'abaserikale, n'omukanda gwe gw'abaserikale. Yesu yabukula ukutulilana yaba ya Petero bikaji. Yesu mwami.
Tuonane milele milele, tuonane bandarini kule.
Nemuna linzira ni hasi.
Serikali za kaunti kama ya Sang na serikali ya kitaifa wachunguze sana gharama ya ugonjwa ya matibabu katika taifa letu, kwa sababu ukipigwa na ugonjwa wa saratani, nyumba yako na boma yako inaweza filisika ukipeleka mgonjwa kwa hospitali, ukinunua dawa. Kwa hivyo kuna jukumu kama sisi watu wa taifa la Kenya tuhakikishe kwamba sera ambazo tutakuwa tukiunda, na mimi huzungumzia swala hili, tuzungumzie sera ambazo tutahakikisha pesa zinaenda kusaidia mwananchi wa kawaida. Tuzibe mashimo ya ufisadi na tuhakikishe pesa zinaenda kwa mahospitali, zinaenda kwa elimu. Mimi niliwahi kutembea Githunguri juzi, nimetembea Githunguri. Kuna factory yao ya maziwa wanaita Fresha, na nitamalizia hapo kwa sababu naona mvua inakuja. Mimi naambia pale nilipouliza wale, na inajengwa kama cooperative, na Beru ulisema kanisa hili letu ni pia ni kama kampuni, si ulisema hivyo? I want you to actualize those words. Nataka muhimize sana, kwa sababu kampuni ya maziwa ya Githunguri, turnover ya mwaka moja ya hiyo factory ni 6 billion shillings. 6 billion shillings turnover ya maziwa ya cooperative ya wakulima wa Githunguri constituency moja peke yake. Mimi nataka niulize governor, governor, pesa za Nandi ambazo unapata kwa mwaka moja kwa ile share ya serikali ni bilioni ngapi? Nandi peke yake ni bilioni ngapi? 6. Kampuni moja ya wakulima ya cooperative inashikana na county ya Nandi. Wapi speaker, kwa niaba ama deputy governor, pesa ambazo Vihiga County inapata kutoka national kitty revenue sharing, nyinyi mnapata ngapi? 5.6 billion. Yani turnover ya hiyo cooperative ya maziwa ni tajiri kushinda county ya Vihiga, na inalingana na county ya Nandi. Tunaelewana sasa? Ndio kwa sababu mimi nasema lengo langu ni uchumi. Agenda number 1, uchumi. Agenda number 2, uchumi. Agenda number 3, uchumi. Tuajiri vijana wajilinde, wawe na pesa mfukoni. Na Sang, mimi nataka nikuambie, mimi natafuta kiti cha rais. Umeuliza maswali mengi na wewe ni wakili, najua ulikuwa unataka ujue Uhuru alisema nini tukiwa Mombasa, ama Uhuru alisema nini tukiwa Nairobi. Na unajua ukiwa kwa koti, ukiona hawa maspika hawa wote ni mawakili, wakitaka kukushika hawakuji direct. Wanaenda na maswali kando kando, alafu wewe mwenyewe unaingia kwa mtego.
Lakini mimi nataka nikwambie, whether in Mombasa or Nairobi, mimi sikuingia kwa mtego. And if there's one thing I can speak to, ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya hakushurutisha mtu yeyote kusimama kusupport mtu fulani. Mimi nataka tupigane na madeni. Leo katika gazeti wanasema kila siku Fuliza ni 1.2 bilioni ya watu wanakopa kwa riba ya juu. Kila siku 1.2. Mimi nakuuliza sasa, hata nikiwa nataka nikurushie kitu kidogo na nikwambie nipatie namba, unaniambia Musalia, ile namba ya juzi wachana nayo, kwa sababu Fuliza imefanya nini? Imemeza. Sasa kuna madeni ya serikali yale makubwa makubwa yanafuliza kule nje. Serikali inafuliza kule juu na mwananchi hapa kwa household anafuliza hapa chini. Sasa taabu langu tu na Sang na Deputy Speaker, taabu yangu tu kwamba haya madeni ni ya Jubilee. Nyinyi ndio mlituweka kwa haya madeni. Hapo ndio mimi nashangaa. Kwa sababu kwa hiyo cabinet Ruto anakaa, Uhuru anakaa. Wakipitisha mkopo wanapitisha pamoja. Wakikopa ni serikali ya Jubilee. Ala! Na ndio kwa sababu mimi nasema muniangalie vizuri nirekebishe uchumi wa Kenya. Hiyo ndio ajenda yangu. Ajenda yangu si kutusi mtu. Ajenda yangu si nini? Hata Ruto ni rafiki, Raila ni rafiki, lakini mimi nisema wana hasira nyingi sana. Waende kupoa tu, wamwagie maji baridi. Mimi nipitie hapo. Mimi na Uhuru hata kushinda mtu mwingine yeyote, hata kabla Sang hajafika pahali alifika. 2002 wakati Rais Moi mstaafu alisimama pahali akasema, Uhuru, sisi tuliitwa project bwana. Tuliitwa project, Uhuru aliitwa project. Sasa mimi sijui kama Uhuru anataka aweke project katika Kenya. Kwa hivyo mimi najua kwamba ukitaka kura, ukitaka uongozi, lazima uiname na uiname kwa mpigaji kura. That is where the leadership will come from. Na mimi nataka niombe Wakenya msichague watu wenye hasira bana. Na ukweli usemwe. Mkiangalia runinga kesho, ukiangalia sura ya Ruto, hasira. Ukiangalia sura ya Raila, hasira. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? You see anger, you see bitterness. I'm asking you Kenyans, when you look at me, do you see anger? Do you see bitterness? Mnaona hasira? Basi Kenya inahitaji kiongozi ambaye ataelekeza Kenya vizuri, kwa sababu hatuwezi kuwa na kiongozi pale ambaye amekasirika. Na mimi nataka turekebishe uchumi. Na mimi nataka niambie ndugu zangu wa Nandi, na mimi ni mjomba yenu, mnaniita kama mama. Sang, ni kweli ama uongo?
Sasa nyinyi wa kama ma, eh? Sasa ni uncle na nephew, si namna hiyo ama ni namna gani kwa hiyo lugha? Uncle na nephew. Sasa itawezekana namna gani uncle na nephew wanaenda kutafuta msichana mmoja? Inawezekana? Na hawa walikuwa nayo miaka 24. Eh? Na sisi nephew hatujaonja. Ah, bwana, msitukate namna hiyo. Hiyo ndio heshima ya mwanaume bwana. Wewe ukiwa ndume na huwezi weka chakula kwa meza, bibi yako akule, hata jioni utajikunja kwa kitanda. Kwa sababu heshima itakuwa imepotea. Si ni hivyo? Sasa mimi nikisimama hapa na niulize vijana ambao wako hapa, ni lini ulipeana pesa kidogo, yani mrembo wako aende kwa saluni? Eh? Ukimuuliza ni lini, uliza mama hapo, ni vijana wangapi hapa? Hata wazee kidogo. When did you buy mke wako nguo ya Christmas? Umemaliza miaka ngapi? Umemaliza miezi ngapi? Sasa ukijiuliza hivyo, tunaona kwamba kile kinatukumba, kinatushinda ni uchumi. Tupate mazao zaidi. Na mimi nataka tufanye hivyo ili baadaye tupunguze ushuru. Sisi tunasema tunataka to conserve forest, alafu unaweka VAT 16% kwa gas ya kupika. Na mama atapika chakula namna gani? Na wewe umeongeza bei ya gas. Nataka niambie deputy ama speaker wa Nandi, we should not be talking about a Western alliance. We should always be talking about a Kenyan alliance. Kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Na tunataka tutembee kila pahali. Na mimi hutembea kila pahali. Na nimefanya kazi na Wakenya wote. Mimi najua kwamba tukikaa vizuri, basi tutaunda Kenya ambayo inastahili. 2022, I want to repeat here. It should not be a bloody election. Isiwe uchaguzi ambayo tutaona tone hata moja la damu ya Mkenya ikimwagika. That should not be our aim. Kwa hivyo matamshi yetu kama Wakenya ni lazima tuhakikishe ni matamshi ambayo hayataleta hasira katika miongoni mwa Wakenya wetu. Na ndio kwa sababu mimi chama changu kinaitwa Amani National Congress. Bwana Sang, gavana wetu, Amani National Congress ilibuniwa kwa sababu mimi ndio nilikuwa team leader wa kupatanisha Wakenya baada ya fujo ya 2007, 2008. Tukiwa na Kofi Annan, tukiwa na Mkapa, tukiwa na bibi ya Mandela, Graca Machel. Kwa sababu Wakenya 1400 walipoteza maisha yao. Wengi wakapoteza makao. My plea to the Kenyan people is that we should not go back kwa hiyo barabara kwa njia ya matusi ama nini. Kama haunipendi, basi haunipendi. Lakini usinilazimishe. Let us not intimidate voters. Let them be free to vote Who they want to vote for. That is the Kenya we want to build.